Haya, tuanze kusoma ufahamu.
Ustawi wa sekta ya ujenzi hivi karibuni si tofauti. Taarifa chipukizi kichapchapu kwa maridadi pamoja na maarifa, upenzi, uvumilivu na tajriba za wazee zinaweza kudhihirisha ufanisi wa miji na jumba la ghorofa linalojengwa juu ya jengo lingine. Msingi huo ukiwa imara, ghorofa nyingi nyingi zaweza kuinuliwa. Nayo imara ya kutengenezwa kutegemea vyuma imara visivyotetereka na bidhaa vinginevyo. Zaidi ya haya yote, mafundi wahusika kama vile wataalamu.
Wasanifu mjengo, wahandisi, mafundi bomba na wengineo, sharti wawe na ujuzi tosha ili kufanikisha kazi inayohusika. Katika taswira hii tunaweza kuelewa ni kwa nini baadhi ya nchi zimestawi huku nyingine zikitwaa ulimwengu wa tatu. Shida za nchi hizo ni kutozistawisha taaluma ambazo ndizo msingi wa maendeleo. Hivyo huwa na walakini katika utekelezaji. Matokeo yake ni.
Nchi nyingi hivi karibuni zimekosa kustawi kutokana na kasoro nyingi tulizo nazo katika umalimiko wa taaluma hiyo. Sababu kuu ni kuwa wengi wetu hukimbilia kutelekeza kazi mbalimbali hata bila ujuzi wowote kwa kazi hizo. Tabia kama hii inatokana na ukweli kuwa sisi hatujali kama kuna vipawa vya kufanya kazi fulani. Wengine huvunjwa moyo na waliowazingira kuwa vipawa vyao havifai kamwe. Si ajabu kuona kijana aliye na kipawa fulani akikosa kukitumia kwa sababu labda hata hatambui kuwa anacho.
Wengi wa wakembe wetu hukosa kuvitambua vipawa vyao, hivyo kukosa kuendeleza utaalamu unaohusiana navyo kwa kukosekana kwa mtaala wa kutuchochea katika mfumo wa elimu. Mfumo wa elimu nchini Kenya kwa sasa husisitiza wanafunzi kupita mtihani ili kuingia vyuoni. Hata hivyo, ni muhimu kuvikuza vipawa walivyo navyo vijana ili wavitumie katika siku za halafu vitambuliwe mapema shuleni, bali si vyuoni. Kunao wanagezi wengine ambao licha ya kuvitambua vipawa vyao hawavifuatilii kamwe, huvipuuza na kujisukuma katika taaluma ambazo hazikuwafaa kamwe. Kunao wanagezi wengine ambao hutamani na kuingilia taaluma fulani, si kwa kuzipenda, bali kwa kuwa wandani wao hazishiriki. Hawajui kuwa kibaya chako si kizuri cha mwenzio. Huliona tanga la nguo akalisahau la miaa. Kuna wengine ambao huziandama taaluma fulani kwa kushurutishwa na wazazi au wadhamini wao. Nao vijana hukosa ukakamavu wa kujiamulia na kukubali shingo upande maamuzi hayo. Hata hivyo, kuna wale ambao hujitosa katika taaluma hizo bila kushurutishwa ili wapate hadhi. Matokeo ni kuwa kijana huzifanya kazi hizo kwa chati wala si kwa dhati. Wengine hujipenyeza kwa taaluma fulani eti kwa kuwa amekosa nyingine. Si ajabu basi kutokana na ukosefu wa ajira kumwona mtaalamu wa mifugo akiwa mwalimu, mwalimu akiwa dereva na tabibu akiwa mkulima. Hali zaraa haimudu.
Ili kupata suluhu katika jambo hili, sharti kila mmoja wetu ashiriki katika kuitambua, kuikuza, kuikomaza na kutumia taaluma ya kila kijana. Twaweza kuiga mfano wa wazungu wafanyavyo kwao. Wao hujitahidi kuvitambua vipawa vya watoto wangali wachanga, hali ambayo huwasaidia kuikuza taaluma zao baadaye. Naye kijana akishajua atakachofanya, afaa kufanya utafiti ili kufikia kina cha taaluma yake.
Kwa hivyo swali la kwanza, eleza sababu watu hujishughulisha na taaluma zisizo zao. Kwanza ni kutojali kuwa wana vipawa vya kufanya kazi fulani.
Ni kutojali. Pili ni kuvunja moyo wa waliowazingira kuwa vipawa vyao havifai. Kwa hivyo wamevunjwa moyo na watu ambao wamewazingira kuwa vipawa vyao havifai. Swali la ba, eleza kikwazo cha ustawi wa wananchi. Samani, eleza kikwazo cha ustawi wa nchi zinazoendelea. Kwa hivyo kikwazo ni kutostawisha taaluma ambazo ndizo msingi wa maendeleo. Kwa hivyo ni kutostawisha taaluma. Wakati unaangalia maswali, hakikisha kuwa unaelewa swali linauliza nini. Alafu kisha unadondoa, unaangalia neno ambalo ni muhimu pale, kisha unaliangalia kwenye ufahamu au kisawe chake, ndio unapata moja kwa moja jibu. Taja mambo matatu yanayostawisha taifa. Kwa hivyo hapa ni kustawisha taifa ndio swali. Kwanza ni maarifa chipukizi. Pili ni uchapuchapu wa barubaru, maarifa, uvumilivu na tajriba ya wazee. Swali la da, taja mambo mane yanayokwamiza uendelezaji wa vipawa miongoni mwa vijana. Kwa hivyo neno muhimu hapa ni uendelezaji. Kwa hivyo unatafuta kule uendelezaji au kisawe cha uendelezaji ndio upate jibu kwa kasi. Kwanza ni kukosekana kwa mtalaa wa kuvichochea. Kwa hivyo hapo ni mtalaa kuchochea. Pili ni kuvipuuza na kujisukuma katika taaluma ambazo hazikuwafaa kamwe. Pia ni kuingilia taaluma fulani kwa sababu wandani wao wanashiriki. Nne ni kushurutishwa na wazazi wao. Mzazi anakushurutisha uingie taaluma ambayo hutaki. Pia kuingilia taaluma fulani kwa lengo la kupata hadhi. Ulikuwa unahitajika tu nne na kuna hata ya sita, kukosa taaluma nyingine. Swali la e, kuna tofauti kati ya Waafrika na Wazungu katika ukuzaji wa taaluma? Kwa hivyo hapa swali ni tofauti ya Wazungu na Waafrika. Wazungu huhitaji kuvitambua vya watoto wangali wachanga na hali hii ni kinyume na Afrika. Hujitahidi samahani. Kwa hivyo wazungu hujitahidi kuvitambua vile vipawa vya watoto wangali wachanga na hali hii ni kinyume Afrika. Swali la fa, eleza maana ya uliona taga la nguo wakasahau la miaa. Kwa hivyo ina maana kukimbilia taaluma za kifahari ili kupata ile hadhi na kusahau taaluma za kimsingi zinazoafikiana na vipawa vyao. Kwa hivyo unasahau ile taaluma ambayo inafuatana na kipawa chako na unakimbilia taaluma nyingine ambayo inakupa fahari. Ukimbilia taaluma za kifahari ili kupata hadhi na kusahau taaluma za kimsingi zinazoafikiana na vipawa vyao. Ukielewa swali tu utapata maswali katika ufahamu. Ga, eleza maana ya vifungu vifuatavyo vilivyotumika katika ufahamu. Kwanza kuna kulimatia, ni kubaki nyuma au kuchelewa au kutahiri. Muhimu wakati neno unaona linaanza kwa ku, hata wewe uanze na ku. Kulimatia ni kubaki nyuma, kuchelewa, kutahiri. Mtaala ni mpango wa utaratibu wa masomo. Ukisoma ufahamu vizuri na kuelewa na ukiangalia neno muhimu katika swali na uangalie kisawe chake kwenye ufahamu, utaona ukipasi. Tuingie ufupisho. Tuendelee kusoma. Tunapiga.
Tunapigana na kulaani methali sasa za ugaidi na mbwa mwitu za kutisha usalama na utulivu. Hivi ni vyombo vya kijamii vinavyotuhadhari na kutuzuia kutoka kwenye laana na vikwazo. Kuonyesha kwamba Wakenya wasio na makosa ya kuteswa na kuuawa kinyama bila miongoni mwa watu wasio na utu. Hatuogopi wala hatuna furaha kwamba kwa magaidi hao wamelaaniwa na siku zao zinahesabiwa hapo gerezani.
Za Wakenya kuhusu kulindwa kwa maisha na mali yao zimedumishwa. Lakini cha kusikitisha ni kuwa mbinu ambazo polisi wamekuwa wakitumia hasa ile ya kufanya misako inayoishia kuwanasa mamia ya raia wasio na habari kuhusu kinachoendelea, inawaongezea Wakenya mateso. Hali hii inawaacha kwenye hatari ya kunaswa na majambazi ama polisi.
Matumizi ya mbinu hii ya misako yameishia kunasa raia wengi wasio na makosa. Wanapaswa hurundikwa kwenye seli usiku mzima ama siku kadhaa na hata kama wanaachiliwa huwa tayari wameteseka. Huu ni ukiukaji wa haki za raia. Kadhalika, mbinu.
Hii inaonekana kama hila ya polisi kutaka kuwaonyesha wafanyakazi lakini sio mwafaka kwani wanapokuwa wakiwanasa raia mjini na mitaani, magaidi na majambazi wanaendelea na shughuli zao.
Badala ya kusaka wakora kwa kuwatibisha kwenye umati, polisi wanapaswa kutumia njia ambazo zitawapa mwelekeo mwafaka zaidi kuhusu wahalifu ili waweze kufuatiliwa. Majirani wema na majasusi bora. Hii itawezesha polisi kupata habari muhimu kuhusu vitisho vya uhalifu. Maafisa wa usalama pia wanaweza kupata habari muhimu kutoka kwa raia.
Ni nini maoni ya mwandishi kuhusu suala la ugaidi? Kwa hivyo neno muhimu hapa ni maoni ya mwandishi kuhusu suala la ugaidi. Kwanza unaanza pale haya ya kwanza, maoni yake ni yapi? Ni anapinga na kulaani visa vya ugaidi. Pili, ugaidi anasema ni kitendo cha kinyama kinachotekelezwa na watu waliokosa ubinadamu. Pia anasema ugaidi hauna uhusiano na dini yoyote. Polisi wanazembea katika kuzuia matendo ya kigaidi. Pia anasema kuwa polisi wanapaswa kubuni njia mbadala ya kukabiliana na ugaidi badala ya kunasa raia wasio na hatia. Kwa sababu wanasema Wakenya wasio na makosa, hiyo ni hoja nyingine, huteswa na kuuawa kinyama. Na magaidi watalipia matendo yao kwa sababu Wakenya wana haki ya kulindwa. Swali la pili, kwa kutumia maneno yasiyozidi 50, fupisha aya mbili za mwisho. Nilikwambia ukiambiwa ufupishe aya za mbili za mwisho, unaangalia zinazungumzia nini. Kama haya ya pili kutoka mwisho inazungumzia kuhusu jinsi ambavyo polisi wanafanya raia wasio hatia. Yaani mbinu hizi ambazo polisi wanatumia zina ubaya upi? Na ukiangalia haya mwisho inazungumzia kuhusu namna nzuri ambayo polisi wanaweza kutumia kunasa hawa magaidi. Kwanza ni raia wasio na hatia unaswa, hurundikwa kwenye seli na kuachiliwa huru kama wameteseka. Pia anasema huu ni ukiukaji wa haki za kibinadamu. Anasema pia raia hawa wasio hatia kunaswa ovyo ovyo ni hila ya polisi kujionyesha kuwa wanafanya kazi. Kwa hivyo ni ule unafiki, wanaonyesha wanafanya kazi. Aya, na wakati huo wanachukua raia wasio na hatia, magaidi wanaendeleza shughuli zao. Kwa hivyo namna ya kutatua, polisi wanapaswa kubuni njia zinazowapa mwelekeo mwafaka kuhusu uhalifu. Kwa hivyo wanapaswa kubuni njia zilizo na mwelekeo. Pia kuwe na ushirikiano baina yao na majasusi uwepo, na pia maafisa usalama wapate habari muhimu kutoka kwa raia. Kwa hivyo ni muhimu wakati ambapo unavukisha majibu yako kutoka kwa matayarisho kwenda kwa nakala safi, na pia kutoka kwa ufahamu unapeleka pale kwa ufupisho. Uhakikishe kuwa unaandika maneno bila makosa, kwa sababu hapa unatozwa makosa ya sarufi.
Unatozwa ukifanya hata makosa ya idai ya IJ hadi makosa 6 lazima udondolewe. Kwa hivyo nakumbuka kuwa lazima uandike kwa haya moja majibu na uandike idadi ya maneno pale upande wa kulia. Kwa hivyo tuingie matumizi ya lugha. Swali la kwanza, eleza jinsi kitamkwa u kinavyozuiliwa, alama 2. Kwa hivyo ukiangalia kile kitamkwa u, yaani hapa unaulizwa kinatamkwa kwa namna gani. Kwa hivyo kwanza kitamkwa huu ulimi huinuliwa juu huku ukijipinda nyuma na utamkwa kama midomo ikiwa imeviringwa. Andika tofauti moja kati ya sauti hizi, sauti ta na sauti da. Kwa hivyo sauti ta ni guna ama ni isoguna? Isoguna. Kwa hivyo ni ile hafifu au si guna, na da ni sauti guna. Tofauti hiyo ndio iko. Na nilikuambia wewe unaangalia nini wakati unajua zile si guna? Hayo maneno yako wapi? Umeshajua? Nisomee. Si useme hayo maneno nilikwambia yanaonyesha sauti si guna. Faith? Faith husoma kama sisi shuleni, pia tunampa chapati dhumni waya. Ukiangalia herufi za kwanza zote si guna. Ukijifunza hiyo ni rahisi ukikumbuka kwenye mtihani. Bainisha kiima na chagizo katika sentensi ifuatayo. Mwanajamii yule alijibu maswali yote kwa makini. Kiima ni mwanafunzi. Unaweza kusema mwanafunzi peke yake au mwanafunzi yule. Kisha chagizo. Chagizo wakati ni neno ambalo linaelezea zaidi kuhusu nini? Kitenzi, si ndio? Usiseme kieleze, na uwe haiko neno moja, lazima chagizo kiwe maneno mawili. Kwa mfano kwa makini, pale ni kwa makini. Eleza maana ya vitenzi vishirikishi. Vitenzi vishirikishi ni vitenzi vinavyoonyesha tabia fulani iliyopo au isiyopo kwa mtu au kitu. Kwa hivyo inaonyesha tabia au hali fulani iliyopo au isiyopo kwa kitu au mtu. Na pia vitenzi vishirikishi hushirikisha vitu mbalimbali, kihali, kitabia na kimazingira. Tunga sentensi moja moja kuonyesha aina mbili za vitenzi vishirikishi. Kwa hivyo kumbuka kuna aina mbili ya vitenzi vishirikishi. Kuna vitenzi vishirikishi vikamilifu na vitenzi vishirikishi vipungufu. Kwa hivyo nitungie sentensi uniambie. Naam.
Mpishi amekuwa jikoni.
Mpishi amekuwa jikoni. Kitenzi kishirikishi kikamilifu ile amekuwa. Sentensi nyingine.
Msichana anaonekana yuko jikoni. Msichana anaonekana yuko.
Inaonekana. Naam. Vizuri sana. Chakula kimekoni. Ile ki ni kitenzi kishirikishi kipungufu, kimepungukiwa. Kina nafsi tu, hakina wakati. Swali la da, yakinisha sentensi ifuatayo. Mtoto hakufundishwa wala hakupewa vitabu. Kwa hivyo ukiambiwa yakinisha unaambiwa ufanye nini? Ukubali. Wakati wote ukiambiwa sentensi uyakinishe inakuwa imekanushwa. Kwa hivyo sasa hii sentensi itakuwa mtoto alifundishwa na akapewa vitabu. Kwa hivyo sasa unakubali. Muhimu hata hii ni sentensi rahisi sana kugeuza, lakini ukikosa kuanza sentensi hiyo na herufi kubwa na umalizie na kitone, utapata alama zote mbili. Usifikirie hapo zimewekwa mbili za bure. Unaweza kuwa umeandika vizuri alifundishwa na akapewa vitabu, lakini Ukose kuanza sentensi na herufi kubwa na mwisho kitone, ama ile ukiandika ali, ile I ukose kuweka i pale kitone juu, unatolewa nusu alama. Eleza maana ya silabi. Silabi ni tamko moja katika neno au ni pigo katika neno. Ukisema hivyo umeshapata. Lakini utapata vitabu vinaelezea kwa urefu. Wanasema ni kipashio kinachotamkwa pamoja kama kifungu moja, au muungano wa sauti unaotamkwa kwa mpigo mmoja, au wanasema sehemu ya neno moja inayotamkia. Lakini sema tu tamko moja katika neno au pigo katika neno. Na kisha umeanza na herufi kubwa na umalizia kwa umekamilisha kwa kitone. Pili pale ni huku ukitoa mifano, eleza miundo miwili ya silabi katika Kiswahili. Kwa hivyo silabi katika unaandika hivi, unasema kuna irabu pekee, kuna konsonanti, kuna konsonanti irabu, kuna konsonanti, konsonanti irabu, na kuna konsonanti tatu mwambatano na irabu. Kisha unapeana mifano. Hivyo ndio unapaswa kuandika, na hizi ziwe herufi kubwa. Kwa mfano irabu unaandika neno oa, unapigia mstari mmoja, hata zote mbili, si ndio? Hii unaandika nini? Maktaba. Ile ka, si unaona? Hii unaandika baba. Si unaona hii ni konsonanti na irabu, unapigia hivi. Hata hii moja unaweza kupigia konsonanti na useme ni irabu na herufi kubwa. Konsonanti, konsonanti, irabu, mbwa. Kwa hivyo hii ni konsonanti, konsonanti, irabu. Na hii bweha. Si unaona bweha? Hii ni konsonanti, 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 irabu. Hizi ni konsonanti tatu mwambatano, si ndio? Au pale kwa kaa peke yake unaandika mtu, ile ma, si ndio? Bata katika konsonanti irabu. Haya, pia konsonanti mbili irabu unasema ndege. Nimekupa neno gani hapa? Bweha. Unapaswa kuandika miundo hivyo. Ainisha viambishi katika sentensi hii kimuundo na kidhamira. Wataonana. Kimuundo unapaswa kuangalia viambishi awali na viambishi tamati ukiambiwa kimuundo. Kwa hivyo viambishi awali ni unaangalia kwanza, tulisema unaangalia mzizi. Na ili kupata mzizi wa neno unaninyambua katika kauli mbalimbali, si ndio? Kwa hivyo wataonana nyambua, nitakuona, si ndio? Aliniona. Kwa hivyo utapata mzizi ni nini? On. Kwa hivyo viambishi awali ni wa na ta. Unasema viambishi awali unaviandika vizuri, ni wa na ta, unaniandika viambishi awali. Kisha unaandika viambishi tamati ni viambishi tamati umeangalia, si nimekwambia mzizi ni on. Kwa hivyo viambishi tamati ni ana, na unaviandika vizuri an na a. Unaandika viambishi tamati. Huo ndio muundo. Unakisha vitondo unaweka huku, ukosa kuweka hivyo utatozwa. Kisha unaenda sasa ile ya kidhamira. Si kidhamira ni kuainisha. Vile unapaswa kuainisha, huo unaainisha wa ni nini? Wa peke yake ni huo unaorodhesha chini hivi. Wa ni nafsi, unasema ni hivi nafsi, au unaweka ngeli. Usianze kwa herufi kubwa, jifunze kuandika vizuri. Ta ni neno liko katikati, usianze kwa herufi kubwa. Ta ni nini? Wakati. Wakati upi? Ujao. Unaandika vizuri. Kisha unaenda ani. On tushasema ni mzizi, si ndio? Na an kauli, si ndio? Kauli gani? Kauli ya kutendana. Na a ni nini? Unaorodhesha hivi zikiteremka hivi na kwa herufi ndogo, kwa sababu ni katikati ya sentensi. Jifunze kuorodhesha vizuri, unaandika vizuri, kwa sababu unaweza kuwa na jibu na unapata sufuri katika karatasi hii, utatozwa alama za sarufi. Ga, Tumia nomino yoyote katika ngeli ya kuu kuu pamoja na kiashiria kisisitizi cha karibu kutunga sentensi. Kwa hivyo hapa lazima kwanza uelewe swali vizuri. Ngeli iwe ya ni nomino yoyote katika ngeli ya kuu kuu na lazima kiwe kiashiria kuonyesha mahali kipo. Kisisitizi lazima kirudiwe rudiwe, si ndio? Kwanza unajiuliza nomino katika ngeli ya kuu kuu lazima zianze na ku, si ni vitenzi? Kwa hivyo kuna kuandika, kulala, kucheka. Kwa hivyo unasema kuandika kwa kiashiria cha kisisitizi, si ndio? Kuku huku kunapendeza sana. Hata ukiangalia katika ngeli ya kuku ni ku katika umoja na ku katika nini? Wingi. Na sentensi moja huwa iangalii maswali zaidi ya mawili. Unaweza tupewa hiyo. Unaulizwa ngeli ya ku na kiashiria kisisitizi. Huwezi ulizwa cha tatu. Swali la ha. Tunga sentensi moja katika wakati uliopita hali isiyodhihirika. Nimekwambia wakati uliopita hali isiyodhihirika. Nitakupa mfano. Maisha yalikuwa yamwendea vyema. Ile li inaonyesha wakati uliopita, ya ndio inaonyesha hali isiyodhihirika. Swali la i, tunga sentensi mbili ili kubainisha maana ya neno jinsi. Hapa jinsi ina maana ya namna. Kwa hivyo unapaswa kutunga sentensi mbili. Kwa hivyo ukitunga hizo sentensi, jifunze kufanya hivi. Ukiambiwa utunge sentensi mbili kuonyesha maana za neno, unaandika hiyo maana pale kando, si ndio? Kumpa mtu mwelekeo. Unatunga sentensi na unamwambia ina maana gani, si ndio? Kumpa mwelekeo. Kwa mfano usema njia ya kutekeleza jambo ndio maana ya kwanza ya jinsi. Kwa mfano, nionyeshe jinsi ya kupika nini? Chai. Ama unaanza na sentensi yenyewe, nionyeshe jinsi ya kupika chai, njia ya kutekeleza jambo. Umeshajibu. Pia pili, jinsi huonyesha mwendo. Alishangiliwa kutokana na jinsi alivyocheza mpira. Au unaanza alishangiliwa kutokana na jinsi alivyocheza mpira, mwendo. Ina maana ya mwendo. Pia sentensi nyingine inaonyesha maana ya jinsi ni watu wa jinsi hii wanahitajika kufungwa. Kwa hivyo hapa ina maana ya aina. Hapo swali la pili ulikuwa umeambiwa huku ukitoa mifano, eleza matumizi ya alama ifuatayo ya uakifishaji, kinyota. Na tulirudia alama zote za uakifishaji. Kinyota umeambiwa hapa eleza matumizi. Kwanza ni kuonyesha maendelezo mabaya. Kwa mfano badala ya kusema lala hapa, unasema nini? Rara hapa. Unapaswa kuweka kinyota hapo. Umekosea, si ndio? Pili, kuonyesha ufafanuzi zaidi umetolewa chini, yaani pale chini ya karatasi. Kwa mfano unasema uhandisi ni muhimu. Unaweka kinyota hapo. Maana yake imewekwa pale chini. Na mwisho huonyesha nini? Kusisitiza au nini? Uzingativu wa jambo. Lazima usome kwa bidii. Unaweka hapa lazima, kusisitiza. Eleza miundo mitatu ya vishazi tegemezi na kuitolea mifano mwafaka katika sentensi. Kwa hivyo vishazi tegemezi, kwanza ni vile vinavyohusisha o rejeshi. Ukisema ni vile vinaonyesha o rejeshi, lazima uonyeshe katika sentensi kilichopotea ni kile. Unapigia mstari kilichopotea, kwa sababu tegemezi, kumbuka kuwa huwa haina maana kamili, haiwezi kujisimamia kimaana. Pili, Vinavyohusishwa kirejeshi amba. Kwa mfano, mwanafunzi ambaye alisajiliwa amewasili. Kwa hivyo kirejeshi amba pale au kishazi tegemezi ni ambaye alisajiliwa. Pia vishanzi tegemezi ni vinavyohusisha ki ya masharti. Ukinitembelea nitakutuza. Ile ya ukinitembelea, hiyo ni ki ya masharti. Hivyo hata unaona maana haijakamilika. Pia nne, vishazi tegemezi ni vinavyotokana na hali ya nge, ngali au ngeli. Kwa mfano, ungesoma kwa bidii ungepita mtihani. Kwa hivyo hapo unaweza kupigia upande wa kwanza ama wa pili. Wote unaonyesha vishazi tegemezi. Kama ungesoma kwa bidii ukiwa peke yake si ni nini? Ni kishazi tegemezi upande huo. Na ungepita mtihani ni kishazi tegemezi pia peke yake. Pia ni vinavyotokana na sentensi zinazoanza kwa viunganishi. Kwa hivyo sentensi zinazoanza kwa viunganishi, kwa mfano, ingawa tulimpenda sana, Mola alimpenda zaidi. Kwa hivyo sehemu vishazi tegemezi huanza kwa vile vinaanza kwa viunganishi ni kama ingawa tulimpenda sana. Na mwisho vinavyohusisha hali ya po. Kwa hivyo hali ya po, nivuapo samaki wengi hutuzwa, au ninapovua samaki wengi hutuzwa. Kwa hivyo ninapovua samaki wengi, hicho ni kishazi tegemezi. Kwa hivyo tuko la eleza maana ya shamirisho kipozi. Shamirisho kipozi ni nomino inayotendwa au ni nomino inayopokea athari ya moja kwa moja kutoka kwa kitendo. Kwa hivyo ni nomino ambayo inapokea athari ya kitendo moja kwa moja, huwa nasema hivyo. Na wakati mwingi shamirisho kipozi huwa ni kitu kisichokuwa na uhai. Lakini utaandika maana hiyo wakati unatafuta shamirisho kipozi ndio utajua hivyo. Kwa hivyo maana nimekwambia ni nomino inayotendwa au ni nomino inayopokea athari ya moja kwa moja kutoka kwa kitendo. Beta alimlimia mamake shamba kwa trekta. Anza kwa yambiwa. Lazima ujue yambiwa ni nini. Yambiwa ni yabwa tendewa, ni yabwa tendewa ndio inaitwa yambiwa. Si unajua hivyo? Tendewa. Na kama ingekuwa ni unaulizwa shamirisho, ungekuwa ni unaulizwa kitondo, shamirisho kitondo. Ndio inaitwa yambiwa na ndio inaitwa shamirisho, ndio yabwa tendewa. Lakini kumbuka ukiulizwa shamirisho unaandika shamirisho. Lakini hapa tunaulizwa yabwa, kwa hivyo yabwa tendewa ndio yambiwa. Kwa hivyo nani anafaidika hapa? Mamake alilimiwa shamba na Benta kwa trekta. Nani anafaidika? Mamake. Kwa hivyo unapaswa kuandika kuanza na mamake. Na ndio umeanza hapo ukaanza mamake alilimiwa shamba na nani? Na Benta kwa trakta. Kwa sababu Benta alimlimia mamake shamba kwa trekta. Nani amefaidika? Mamake. Kwa hivyo ndio ukaanza na mamake. Mamake alilimiwa shamba na Benta kwa trakta. Ukiulizwa hapa shamirisho samani yabwa tendwa ni gani? Yabwa tendwa ni nani, ni gani? Benta alimlimia mamake shamba kwa trekta. Shamba, vizuri. Kwa hivyo ndio maana nikakwambia yabwa tendwa ni hakina uhai, si ndio? Tendewa ina uhai au yambiwa ni kitu ambacho kina uhai. Haya, tunga sentensi yenye muundo ufuatao. Kikundi nomino, kuna nomino hapo na ni kapa, kisha kuna kikundi tenzi, kitenzi kisaidizi, kitenzi kikuu, kirai kihusishi na kielezi. Kwa hivyo ukiona kapa imewekwa, unaona kapa imewekwa?
Ina maana kuwa upande wa kikundi nomino hakuna nomino iko hapo. Nomino itakuwa ndani ya kitenzi. Itakuwa ndani ya kitenzi. Itakuwa inaonekana ni nafsi ndani ya kitenzi. Kwa mfano tu andika hii sentensi, atakuwa akitembea kando ya barabara jioni. Kwa hivyo unaona ndani ya atakuwa ile a si ni nafsi. Hapo ndio kuna unapata nafsi, ndio hapo ndio nomino iko, ndio. Hayuko. Kwa hivyo atakuwa ni kitenzi kisaidizi. Akitembea ni kitenzi kikuu. Kando ya barabara ni kirai kihusishi na jioni ni kielezi. Kwa hivyo ukiona imewekwa ile kapa pale, si unaona kapa iko hapo? Wakati umewekewa ile kikundi nomino hivi, umewekewa kapa pale, ndio kaambiwa nomino au kiwakilishi chake, si ndio? Si umewekewa pale kapa, siko hapa, si imewekwa hapa mwisho. Ina maana ikiwekwa kapa hivyo, ina maana kuwa wakati huo nomino itakuwa ndani ya kitenzi, itakuwa inaonyeshwa ndani ya kitenzi nafsi. Kwa hivyo utaiandika katika sentensi. Changanua kwa matawi sentensi ifuatayo. Kile chake kipya kinapendeza sana. Kwa hivyo inakuwa vipi? Kile chake kipya kinafanya nini? Kinapendeza mno. Kwanza unajiuliza hii ni aina gani ya sentensi? Kifutio kiko wapi? Ama tuendelee tu, keti kama hakiko. Na tutachukua baadaye. Kwa hivyo ndio ujue kwanza unajiuliza wakati unachanganua ni aina gani ya sentensi na kwa nini? Ni aina gani ya sentensi? Ni sentensi sahili vizuri kwa sababu ina nini? Ina tukio moja au kitenzi kimoja, si ndio? Kikuhusu kupendeza, si ndio? Hiki ndio kitenzi. Kwa hivyo ukifanya hapo unagawa hiyo sentensi upande wa kikundi nomino na kikundi tenzi. Upande wa kikundi nomino ni upi? Kile chake kipya ni kikundi, alafu kinapendeza mno ni kikundi, kisha unagawa aina za maneno. Kile ni nini? Kiwakilishi, vizuri. Chake kivumishi, kipya kivumishi. Kinapendeza, si tumesema ni kitenzi. Mno ni nini? Kielezi. Ukifanya hivyo sasa kugawa katika matawi inakuwa rahisi. Kama umejua hii ni aina gani ya sentensi, umegawa katika kikundi nomino na kikundi tenzi, umeangalia aina za maneno, sasa kuchora itakuwa rahisi, si ndio? Utakuja hapa hata moja kwa moja unajua vile utagawa. Unasema kuna sentensi, kisha unagawa sehemu mbili. Unaenda upande wa kikundi nomino, kisha kuna kikundi tenzi. Kisha upande huu wa kikundi nomino unakuwa na sehemu tatu. Si kuna kiwakilishi, kuna kivumishi na kivumishi. Hii ndio umeona inaandika. Sasa upande huu wa kikundi tenzi unakuja unagawa, unakuwa na kitenzi na kielezi. Alafu lazima ile sentensi yako iwe katika foleni moja pale chini, na inaanza kwa herufi kubwa na kitone. Kwa hivyo sentensi unaiandika hapa, kile chake. Inaanza kwa herufi kubwa, kile chake, unaiandika hivyo mpaka mwisho. Wakati mwingine kama unaona vivumishi viwili vinafuatana, si lazima ufanye nini, uandike vivumishi vivumishi. Unaweza tu kuandika nini? Kikundi, kirai, kivumishi. Kisha uandike, uzigawe zote mbili pale, kirai, kivumishi, lakini unaweza kuandika tu hivyo. Sasa kalamu imeacha kuandika. Usiendee nyingine, nitachora nikirudi tena.
Eleza matumizi yoyote mawili ya kiambishi kuu na kuyatolea mfano mmoja mmoja wa sentensi. Kwa hivyo kiambishi kuu kwanza hutumiwa kama kiambishi cha awali cha vitenzi jina. Kiambishi awali cha vitenzi jina. Kwa hivyo ni vitenzi ambavyo vinafanya kazi kama nini? Nomino, na vinaanza vyote kwa kuu. Kwa mfano, kucheza kwa gwiji yule kulinivutia. Pili, hutumiwa kuonyesha shamirisho au unaweza kusema yabwa au mtendwa. Mtendo wa nafsi ya pili au mtendewa. Alikupiga jana, ile kuu, au alikupigia. Pia ni kuu ni kiambishi cha mahali kusikodhihirika. Kunaweza kuwa ni mahali kusikodhihirika au mahali kwa jumla. Kwa mfano, huku ndiko kule anakoishi. Katika huku ile kuu na katika kule ile kuu. Mahali kusikodhihirika. Pia ni kiambishi cha kuonyesha ukanushaji wa wakati uliopita. Yaani kukanusha wakati uliopita, hakufika jana alivyotarajiwa, ile kuu. Huambishwa kwenye vitenzi vya silabi moja katika kauli ya kutenda. Alikuja jana, ile kuu. Vitenzi vya silabi moja, kauli ya kutenda. Pia huambishwa mwanzoni mwa vitenzi vikuu katika sentensi yenye vitenzi sambamba. Vitenzi sambamba vinakuwa ni viwili na zaidi. Kwa hivyo pale mwanzoni mwa vitenzi vikuu katika ama sentensi ambayo ina vitenzi sambamba, kama Yesu alikuja kutuokoa, ile kuu katika kutuokoa. O, tunga sentensi sahihi ukitumia kivumishi cha ki ya mfanano na kielezi namna kitumizi. Kwa hivyo lazima usome sentensi vizuri na uelewe maana ya sentensi. Sentensi hapa inauliza mambo mawili, huwa haiendi zaidi ya mambo mawili katika mtihani. Kwa hivyo umeulizwa sentensi hiyo lazima iwe na ki ya mfanano, alikula tuseme kifisi, si ndio? Na pia iwe na kielezi cha namna kitumizi. Tuseme alisafiri kwa ndege, si ndio? Kwa mfano wa sentensi, nguo za kifalme hazivaliwi na watu wanaotembea kwa miguu. Kwa hivyo za kifalme ndiyo ki ya mfanano, kwa miguu ndiyo kielezi cha namna kitumizi. Kwa hivyo ukiona ni kielezi lazima kielezee zaidi kuhusu kitenzi. Nimesema nguo za kifalme hazivaliwi na watu wanaotembea kwa miguu. Mtihani unakuwa ni rahisi, lakini ukikosa kuanza sentensi yako kwa herufi kubwa na umalizie kwa kitone, hapo ndio sasa unaangukia mtihani. Kwa sababu kila wakati nakwambia usianze kwa kistari, anza kwa herufi kubwa na umalizie kitone, unasahau kuanza. Pa kando ya Charity, sijui nini unaangalia nyuma. Sijui nikutume hapo umsaidie kubeba dawati ama nini. Sielewi kabisa. Tunga sentensi ukitumia kitenzi cha silabi moja kinachomaanisha kuogopa katika kauli ya kutendeka. Kama unaogopa Mwenyezi Mungu unamcha, si ndio? Kumcha. Kwa hivyo katika kauli ya kutendeka kuchika. Kwa hivyo unasema Mungu huchika katika maeneo mengi barani Afrika. Eleza maana ya papo kwa papo kamba ukata jiwe. Hii ni methali ambayo ilikuwa imeletwa katika insha KCSE 2019, 2019. Nilikwambia na ukaambiwa uandike insha ya methali kama hiyo. Unajua maana yake? Kwa sababu ndio maana nakwambia usifanye insha ya methali. Kwa hivyo papo kwa hapo kamba ukata jiwe ina maana gani? Ukifanya bidii hata jambo liwe na changamoto zipi, hatimaye hutimilika.
Fanya bidii hata jambo liwe na changamoto zipi, hatimaye hutimilika. Ua langu la waridi limechanuka. Ina maana mpenzi wangu amefurahi. Swali la ra, tunasema baraza la wazee, nafasi cha kuni. Kwa hivyo tunasema nini cha kuni? Kitita cha kuni. Unajua, unaona maswali yakiwa rahisi, lakini wakati unaandika kitita kwenye ile I ukose kuweka kitone pale juu unatozwa nusu. Kwa hivyo hupati kitu hapo. Makosa madogo hivyo kwenye mtihani ndio wanafanya usipasi mtihani, na ndio wewe mwenyewe usisitizi. Kitita cha kuni na nafasi ya nguo. Nguo inakuwa nini? Bahasha. Ajuza ni kwa mwanamke mzee, na msichana mchanga anaitwaje? Kigoli au kigori. Ilali shaibu ni kwa mwanamume mzee, na mvulana aliyebalehe gulamu, barobaro, rijali, shababi. Tuingie isimu jamii. Ni aje wasee, midterm ilibamba lakini ilikuwa fupi sana. Tumerudi book, ni mwaka wa mwisho, tujikaze jo. Msifikirie hizo happy zetu ni reality. Kuchill ni jambo la maana jo. Ama ni aje bro? Asla ni real. Bidii ndio itakutuokoa. Tambua sajili inahusishwa na kifungu hiki. Ni sajili gani? Ya mtaani au lugha ya vijana au sajili ya vijana. Eleza sifa zozote nne za kimtindo zinazojitokeza katika kifungu hiki. Kwa hivyo sifa za kimtindo tunaulizwa kuhusu ukiangalia tamathali ambazo zina, si ndio? Aha, kwa hivyo kwanza kuna matumizi ya takriri, jojo imerudi, lazima utoe mfano. Na pia sarufi hutozwa katika maswali ya isimu jamii. Sentensi fupi fupi hutumiwa. Kwa mfano pale kuna niaje wasee. Hiyo ni sentensi fupi na maneno mawili. Lugha isishi, hata si lugha isishi, kuna matumizi ya nidaa, si ndio? Baada ya wasee, si unaona niaje wasee? Kuna kuchanganya msibo au kuchanganya ndimi. Unaambiwa pale anasema hustle ni real. Amechanganya Kiingereza na Kiswahili. Pia kuna matumizi ya mdokezo, ama ni aje bro, si kuna alama za dukuduku. Kwa hivyo hapo kuna matumizi ya mdokezo. Swali la cha, eleza sababu nne zinazosababisha matumizi ya lugha ya aina hii. Kwa nini unaona mwanafunzi, hata si mwanafunzi, mtu yote anatumia lugha ya mtaani? Kwanza, ukosefu wa msamiati wa kutosha. Pia anatumia lugha ya mtaani kuipa lugha ladha. Pia ni kwa sababu anataka kukubalika katika kikundi fulani, kuficha ujumbe fulani, na mwisho kwa sababu anafahamu lugha zaidi ya moja. Tunaona anafahamu Kiingereza na Kiswahili.